Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumamosi ya leo kupata neema ya kukutana pamoja nawe tena katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Ninamtukuza Mungu mkuu kwa wingi wa rehema zake na fadhili zake, na hata tena leo hii ametupa neema ya kipekee kabisa tukamtumikie yeye. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika maombi ambayo siku ya jana tumemaliza kwayo. Tumeiona neema ya Mungu kwa namna ya tofauti sana ikitupigania. Tumeuona wema wa Mungu ukitufunika kwa namna ya kipekee. Nilisema nawe kwamba kwa siku hizi ambazo zimebaki kabla hatujamaliza mwaka huu 2019, takriban hizi siku 10 tukazitumie kama siku maalumu kuendelea kuwa na maombi ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupigania. Lakini pia yakawe maandalizi mazuri ya kimwili na kiroho kwa ajili ya kuingia mwaka 2019. Napenda nikushukuru wewe ambaye ulifunga pamoja nasi kwa siku zote 21. Naomba tuwe makini, usile chakula kwa wingi. Bado utumbo wako haujaanza kuzoea kula chakula kingi, hivyo kula chakula kidogo kidogo hadi tumbo litakapozoea, basi utaweza kuendelea kula katika hali ambayo ungependezwa nayo. Nipende kukushukuru pia kwa jinsi ambavyo ulijitoa, na tutaendelea sasa na maombi ya shukrani kwa hizi siku ambazo ziko mbele yetu. Lakini pia kama yupo mtu ambaye unatamani kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu kabla ya kumaliza mwaka huu 2018, unatamani kuokoka, ulikuwa umeanguka, unatamani kurudi kwa Bwana Yesu, niko tayari kwenda kukusaidia. Tuwasiliane, ninakualika kabisa, niko tayari kwenda kukusaidia. Ni vizuri ukaenda kuingia mwaka 2019 ukiwa umetengeneza na Bwana Yesu. Jumamosi ya leo ninapenda nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Bwana amenipa niseme na wewe ewe mpendwa wangu. Warumi sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 17. Ninataka nikuletee ujumbe wa kinabii jinsi ya kupambana na nguvu ya hofu ndani yako. Jinsi ya kupambana na nguvu ya hofu ndani yako. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 14 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Baba yangu na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa sababu ya wingi wa rehema zako na fadhili zako. Sante Baba kwa jinsi ambavyo umeendelea kutuhudumia katika usiku mzima na hata asubuhi hii. Umetupa tena neema ya kukutana pamoja nawe e Bwana. Umetupa neema ya kuweza kukutana kujifunza neno lako. Umetupa neema ya kukutana Mungu na mkono wako wa neema, ili Mungu tukajifunze katika ujumbe wako ambao Baba umeukusudia. Na kushukuru Mungu mwema kwa sababu uko tayari kutuhudumia. Uko tayari Baba kutuhudumia kwa rehema na neema zako. Basi ninaomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi Bwana. Sema nasi, watoto wako tuko tayari kusikia. Sema nasi Bwana, wana wako tuko tayari kusikia Jehova.
Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wanadamu tunazungukwa na mambo mengi sana ambayo kila wakati huwa yanatutia hofu mioyoni mwetu. Watu wazima wamejawa na hofu mbalimbali, vijana wamejawa na hofu mbalimbali, watoto wadogo wamejawa na hofu mbalimbali, watu katika makundi mbalimbali wamejawa na hofu. Wakulima wamejawa na hofu zao, wafanyakazi wamejawa na hofu zao, wafanya biashara wamejawa na hofu zao, wasio na kazi wamejawa na hofu zao. Kila kundi lina hofu zake ambazo ndani ya mioyo yake jambo hilo linamsumbua. Na kama wanadamu ni lazima ifike mahali tumtegemee Mungu aliye hai katika hofu zetu ambazo zinatusumbua. Sasa Mungu ameweka ujumbe huu wa kinabii ndani yangu nikuletee njia za kupambana na hofu za kila siku kwenye maisha yetu. Nataka uone jinsi ambavyo Mungu anaweza kukusaidia ili uweze kuondoa hofu ambayo iko ndani ya moyo wako. Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ile ya 5, waraka wa kwanza mtume Petro mstari ule wa 7, sura ile ya 5 mstari ule wa 7, anasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Ukisoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa, neno fadhaa ni mateso. Mtume Petro anatushauri tumpe Kristo mateso yote yote. Tumpe Kristo hofu ambazo zinatuzingira. Tumpe yeye. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajishughulisha sana na maisha yetu. Ndiyo maana nikataka nikuonyeshe njia kadha wa kadha ambazo zinaweza kukusaidia kukabiliana na hofu ambayo iko ndani ya moyo wako. Njia ya kwanza, ni muhimu sana ukajifunza kuukataa uongo wa shetani. Ni muhimu sana ukajifunza kuukataa uongo wa shetani ndani ya mawazo yako. Mpendwa msikilizaji wangu, mwanadamu yoyote huwa na muda wa mazungumzo yake binafsi kuliko jinsi ambavyo anaongea na mtu mwingine. Siku zote muda ambao wewe mwenyewe unaongea ndani yako, mawazo yako ndani ya moyo wako, vitu ambavyo unaviongea, muda huo ni mwingi kuliko muda ambao unautumia kuongea na watu wengine. Mazungumzo ambayo unafanya na moyo wako wewe binafsi ni mazungumzo mengi kuliko mazungumzo ambayo unaweza ukawa unafanya na watu wengine. Kwa hiyo, wakati wowote unapopita kwenye mapito fulani, jaribu kuwa mwangalifu sana kwenye mazungumzo yako wewe binafsi ndani ya moyo wako unayokuwa nayo moyoni mwako. Mazungumzo hayo aidha yanaweza kukupelekea kwenye ushindi au yanaweza kukupelekea kwenye kushindwa. Ndiyo maana wako watu wengine kwa sababu ya kushindwa wanajikuta wanaenda kujinyonga. Usimlaumu mtu kama huyu. Kikao ambacho alikuwa nacho ndani ya moyo wake ndicho kilichompelekea kufikia maamuzi kama hayo. Lakini ni muhimu sana kujifunza, unapokuwa kwenye mazungumzo yako binafsi ndani ya moyo wako, unazungumza nini ndani ya moyo wako? Unazungumza ushindi au unazungumza kushindwa? Biblia inasema tunavyomuona mtu ndivyo anavyowaza ndani ya moyo wake. Kama tunakuona umeshindwa ndani ya moyo wako, unawaza kushindwa. Kama tunakuona unatamani kushinda, maana yake kwamba moyoni mwako unawaza kushinda. Tunavyomuona mtu kwa nje ndivyo anavyowaza ndani ya moyo wake. Bwana Yesu akapanua wigo wa wazo hili, akasema sicho kimtokacho mtu ndicho sicho kimwingiacho mtu ndicho kinachomtia unajisi, bali kile kimtokacho ndicho kinachoweza kumtia mtu unajisi. Kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu huwa kunatoka vitu vingi sana. Ndani ya moyo wa mwanadamu kunatoka mawazo mabaya, kunatoka unyang'anyi, kunatoka wizi, kunatoka uzinzi na uasherati, kunatoka matukano.
Haya yote ndiyo Bwana Yesu anasema ndiyo yanayompa mtu unajisi. Siku zote huwa tunajizungumzisha sisi wenyewe mioyoni mwetu kuhusu mambo mbalimbali ya maisha. Mpendwa msikilizaji wangu, mara nyingi tunajizungumzisha sisi wenyewe kuhusu Mungu, tunajizungumzisha sisi wenyewe kuhusu mambo ya watu wengine, tunajizungumzisha sisi wenyewe kuhusu mahusiano, kuhusu shida, kuhusu majawabu ya maisha, kuhusu matumaini, kuhusu mambo yajayo, kuhusu mambo yaliyopita. Kuna mambo mengi huwa tunajizungumzisha sisi wenyewe ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu ya mazungumzo yetu haya ndani ya mioyo yetu, mara nyingi tunajikuta tumejiathiri sisi wenyewe kuliko jinsi ambavyo mtu anaweza akatoka nje kuja kutuathiri sisi wenyewe. Kwa sababu ya mazungumzo yetu binafsi ndani ya mioyo yetu, tunaweza tukajikuta tunajijenga au tunajibomoa kuliko mtu mwingine anavyoweza kutuathiri. Na hili ndilo swali unaloweza kujiuliza, mpendwa wangu. Je, unapokuwa unapita kwenye mapito fulani, ni mara ngapi umejikuta ukianza kuamini vitu ambavyo si vya kweli kuhusu wewe binafsi? Ni mara ngapi umeweza kujikuta ukianza kuamini vitu ambavyo sio vya kweli kutokana na jinsi ambavyo mapito yako unayapitia? Ni muhimu kujiuliza wewe binafsi na moyo wako. Je, umeanza kuamini vitu visivyo sahihi moyoni mwako? Wakati fulani nilikuwa nikimtafuta Mungu kuhusu jambo fulani kwa muda mrefu. Nikawa kwenye maombi kwa muda wa miezi mingi sana. Mwishoni nikaanza kujisemesha moyoni. Nikajisemea, je, Mungu ataweza kujibu kweli ombi hili ambalo nimeomba kwa miezi yote hii? Hali hiyo iliponitokea, nikasema kwa sauti, Mungu wangu atanijibu. Nikasema kwa sauti, Mungu wangu atanijibu, kwa sababu Mungu ni Mungu anayesikia maombi ya watoto wake. Unaweza kuona jinsi ambavyo shetani huwa anatumia mawazo kujaribu kutuangamiza. Unaweza kuona jinsi mawazo tunayoongea ndani ya mioyo yetu huwa yanaweza kutuathiri kwa namna gani. Ni muhimu sana ndugu yangu ukakabiliana na hali ya kutokuamini kwenye mazungumzo yako binafsi ndani ya moyo wako. Kataa uongo wa shetani ambao huwa anajua vizuri kuutumia kupitia kwenye mawazo yetu. Kataa na kuyapinga kwa jina la Yesu. Shetani anapokupitishia mawazo yoyote yale yaliyo mabaya, shetani anapokupitishia mawazo yote ya kushindwa, shetani anapokupitishia mawazo yoyote ya kushindwa umwamini Mungu, kataa na kuyapinga katika jina la Yesu. Shetani anapokupitishia mawazo kuwa unaenda kuanguka, kataa hili. Wewe kataa na kuyapinga mawazo yake kwa jina la Yesu Kristo. Kataa na kuyapinga mawazo yoyote yanayotaka kukufanya usiuamini uaminifu wa Mungu, usiuamini upendo wake, usiamini rehema zake, usiziamini nguvu zake wala uwezo wake. Hebu jaribu kukataa na kupinga hali hiyo. Usiache kuomba kwamba Mungu akupe kuona ndani ya moyo wako na kukupa nguvu ya kukabiliana na vita yoyote ndani ya moyo wako unapojiona ya kuwa wewe ni mdhaifu. Mpendwa msikilizaji wangu, ni mara ngapi umeruhusu kunong'onezwa na shetani uongo wake na umekufanya kuanguka na kurudi nyuma? Ni mara ngapi adui amepenyeza hofu ndani yako na kukufanya ushindwe kusimama kwenye kusudi la Mungu? Yapinge mawazo yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini njia ya pili, jifunze kuhesabu baraka, mpendwa wangu. Jifunze kuhesabu baraka zako kwenye maisha yako. Shukurani ni kitendea kazi kizuri sana kukabiliana na hofu katika maisha, mpendwa wangu. Wakati unapoona kana kwamba hujabarikiwa kwenye eneo fulani, ndio wakati mzuri wa kumshukuru Mungu kwamba Bwana nakushukuru kwa sababu hiki, kwamba Bwana ninakushukuru kwa sababu ya hiki ambacho umenipa. Moyo wa shukrani ni ngome imara ya kuishinda hofu ndani yetu. Tunga Zaburi ya 106 Mstari wa kwanza anasema, haleluya, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Uthibitisho wa ushahidi wa uwepo wa Mungu, neema yake, upendo wake, nguvu zake, uaminifu wake kwa ahadi zake, utoaji wake na kuaminika kwa kila alichotuambia katika neno lake na analotuambia kila siku, hutukumbusha uzuri wa Mungu. Na kama hivi vyote vinaweza vikawa vinatukumbusha uzuri wa Mungu, basi hii inafanya kutukinga dhidi ya uongo ambao shetani anajaribu kuweka ndani ya mioyo yetu tuweze kukosana na Mungu. Pasipo kujali ni kiwango gani au kwa muda gani umepita kwenye mateso yako, umepita kwenye adha zako, umepita kwenye shida zako, umepita kwenye magumu, lakini ndani yake ziko baraka ambazo Mungu amezionyesha kwako. Lazima na ni muhimu sana ukatumia nafasi hiyo kumshukuru Mungu. Kuwepo kwako hai pasipo kujali unapitia kwenye hali gani ni udhihirisho yakini kabisa kwamba fadhili za Mungu bado ziko pamoja nawe. Kwani kwa sababu hiyo ndiyo maana tumeendelea kuwa hai. Ameendelea kutupa nafasi ya kumwabudu yeye. Ameendelea kutupa nafasi ya kuwa hai, kufurahia uumbaji wake ambao Bwana ametupa. Njia ya tatu ambayo inaweza ikakusaidia kukabiliana na hofu ndani ya moyo wako, jifunze kukiri kila mapito yako kwa kumwamini Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, Bwana Yesu alibeba mateso yetu pale msalabani. Yesu alibeba magonjwa na hofu zetu pale msalabani. Unapokuwa unapita kwenye mapito yoyote yale, usikubali kushindwa na hofu iliyomo ndani ya moyo wako. Mpendwa wangu, Bwana Yesu anayejua mazingira tunayoyakabili. Bwana Yesu anajua mazingira ambayo tunayapitia kila siku. Anajua mazingira yetu, mpendwa msikilizaji wangu. Anajua mazingira ambayo tunayapitia kwenye kazi zetu. Anajua mazingira ambayo tunayapitia kwenye familia zetu. Anajua majira ambayo tunayapitia kwenye ndoa zetu. Anajua mazingira ambayo tunapitia kwenye maeneo mbalimbali. Unapokuwa unapita kwenye mapito yote yale, usikubali kushindwa na hofu iliyomo ndani ya moyo wako. Mpendwa wangu, Bwana Yesu anayajua mazingira haya vizuri tunayoyapitia. Ndiyo maana alitangulia kutabiri akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Yamkini anajua dhahiri ni kwa kiwango gani, mpendwa msikilizaji wangu, unapigana ili uweze kutoka kwenye umaskini ambao unakusumbua. Yamkini anajua dhahiri ni kwa kiwango gani unapigana kuhakikisha unatoka kwenye mateso magumu ya mahusiano ambayo umekuwa ukiyapitia kwa muda mrefu sasa. Yesu anajua vizuri, maana anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, Yesu anajua vizuri, anajua mazingira unayoyapitia, anajua mpendwa wangu, anayajua mazingira magumu unayoyapitia. Ni muhimu tukamhitaji huyu Yesu anayejua mazingira ambayo wanadamu wote ulimwenguni wanayapitia ili aweze kutusaidia. Badala ya kujihukumu huko ya kwamba wewe ni dhaifu, ni vizuri ukamsogelea Yesu. Ukimsogelea Yesu, yeye atakunongoneza kwa neema yake ya kutosha. Atakwambia neema yake ya kutosha. Atakwambia neema yake ya kutosha. Kwa hiyo usijihukumu, ni vizuri kumjia Yesu. Maandiko yanasema tumtwike yeye fadhaa zetu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Ewe mpendwa msikilizaji wangu, vita vya hofu vilivyoko ndani yako au vinapoibuka, usimkimbie Mungu. Vita yoyote ya hofu inapoibuka mahali popote, sio wakati wa kumkimbia Mungu. Jaribu kumsogelea Yesu. Yeye ni mwema na mwenye rehema. Yeye ni mwema na anakuita uwe karibu naye. Yeye asema nirudieni mimi, nami nitawarudieni ninyi. Tena asema nikaribieni mimi, nami nitawakaribieni ninyi. Unapokiri uaminifu, unapokiri kuwa Mungu ni mwaminifu, unapokiri kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, basi Ndipo ambapo unatumika kushinda hofu iliyoko ndani yako. Njia ya nne ambayo ningependa ukajifunze namna ya kuepuka hofu, jifunze kuwa bize na mambo yako. Ukijifunza katika kitabu cha Petro wa kwanza, utaona jinsi ambavyo Mtume Petro analiandikia kanisa kwa habari ya mateso. Anawaandikia watu ambao wanapita kwenye vipindi vigumu. Katika kitabu hiki, katika hali ya kawaida, ungetamani kuona, kwa sababu watu hawa wanapita kwenye shida, tulitamani kuona Mtume Petro akiwafariji. Tulitamani kumwona Mtume Petro akiwatia moyo. Tulitamani kumwona Petro akiwahurumia. Lakini haikuwa hivyo kwa mtumishi wa Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro, yeye badala ya kuwafariji, badala ya kuwajenga, badala ya kuwatia moyo, mtumishi wa Mungu anawaambia namna nzuri ya kuweza kupigana katika hali hiyo wanapokuwa. Ukisoma waraka huu, unaona jinsi ambavyo Mtume Petro anataka tuliitie jina la Yesu kwa kila mmoja wetu tunapopita kwenye mapito magumu. Na huu ni ukweli ambao kwa kweli kila mmoja wetu anapaswa kuubeba. Tunapopita kwenye shida na adha, sio wakati wa kupeleka vitu ambavyo ni vingine, lakini ni wakati mzuri ambao tunahitaji kujua njia nzuri za kusonga mbele katika hali hiyo ambayo tunaipitia. Badala ya kuzungumza na hisia zako, Mtume Petro anasema ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Tena anatuita jinsi ambavyo tunaweza tukasimamia mienendo yetu, mambo yetu na jinsi tunavyopita katika mateso. Kwa kuwa sisi tu watoto wa Mungu, iko neema ambayo Bwana ameweka juu ya watu wa Mungu. Namna ambavyo wanaweza kupita kwenye mateso, wanavyoweza kupita kwenye shida. Mtume Petro anatupa njia ambayo ni rahisi sisi kuweza kupita ili tukaweza kuona utukufu wa Mungu. Pendwa msikilizaji wangu, ni muhimu tukajifunza namna nzuri za kukabiliana na hofu kwenye maisha yetu. Njia nyingine ambayo ni nzuri ambayo unaweza ukajifunza namna ya kukabiliana na hofu ni njia hii: jifunze kuwatia moyo pia watu ambao wanapita kwenye nyakati ngumu. Watu wengi hawafahamu ya kwamba huduma ya unabii imejengwa katika misingi ya kulijenga, kulifariji na kulitia moyo kanisa. Wengi wetu tungejua siri hii, tungeweza kujipanga vizuri namna ya kuitumia huduma hii ya unabii na karama ya unabii kuwafariji, kuwajenga na kuwatia nguvu watu wa Mungu, kuwatia nguvu watoto wa Mungu ambao wamejitoa kumtafuta Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo jifunze kuwajenga watu ambao wanapita pia kwenye hofu. Hebu mtie moyo, mjenge, mfariji, pasipo kujali pia kwamba wewe unapita kwenye hofu, pasipo kujali pia kwamba wewe unapita kwenye mateso. Jifunze kuwatia moyo wale ambao wanapita kwenye mateso, wanaopita kwenye hofu. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu iruhusu hofu yako ikupeleke kwa Yesu. Iruhusu hofu yako ikulete karibu na Yesu. Yeye amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu amesema hivyo. Nami ninaamini kabisa yuko tayari kutuhudumia. Yuko tayari Bwana kutuhudumia. Yuko tayari kutuhudumia, mpendwa msikilizaji wangu. Mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kuona Mungu akikusaidia ukimaliza mwaka 2018 vizuri. Baba Mtakatifu, ninalihimidi na kulitukuza jina lako Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante Baba kwa sababu ya rehema na fadhili zako Mungu.
Ninaomba Jehova ukasimame pamoja na watoto wako wa kike na wa kiume ambao wamepokea ujumbe huu wa kinabii kwako Bwana. Ninaomba nguvu yako Mungu ikawe juu yao. Baba, ninaomba ukaongoze miguu yao e Bwana. Waongoze Mungu kwa nguvu yako e Bwana, ukatutoe kwenye hofu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu umesikia. Nakushukuru Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Wewe ukiwa na jambo lolote unatamani kushare nami, 0758 44 38 73. Unaweza kunipigia wakati wote, nami nitaenda kuomba pamoja nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.